Hata hii sikuwahi kuisema mahali, lakini nimesema niiseme, labda nitoe. Tulikuwa tunajiandaa na wiki ya wananchi.
Wengi tulikuwa tunajiuliza nini kimemfanya Haji Manara ashindwe kuonekana sana kwenye matukio ya Yanga. Haji Manara siku ya jana alifanyiwa interview na mtangazaji maarufu kutoka nchini Tanzania, sio mwingine ni Millard Ayo. Katika mahojiano na Millard Ayo, Haji Manara aliweza kufunguka mambo mazito ambayo watu wengi hatuyajui. Kwanza kabisa, Haji Manara alizungumzia uhusiano kati ya kwake Haji Manara pamoja na kocha wa Yanga Gamondi. Akasema kuwa kuna watu wanapeleka maneno kwa kocha wa Yanga Gamondi kuwa Haji Manara alishawahi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa hamtaki kocha wa Yanga. So kocha wa Yanga aliweza kumuuliza Haji Manara katika mkutano wa kuelekea katika harakati za siku ya mwananchi, akamuuliza pale, mbona nimesikia maneno haya na haya kuhusu kunichukia mimi kocha wa Yanga? Haji Manara akamjibu kuwa sijawahi kukuchukia na sijawahi kupost popote kuwa nakuchukia. So kuanzia hapo Haji Manara akampigia pia Engineer Hersi akasema nimesikia maneno kutoka kwa kocha wenu wa Young African akinituhumu kuwa mimi namchukia. So kukawa kutokuelewana kati ya Haji Manara pamoja na kocha wa Yanga Gamondi. So Haji Manara alifunguka mambo mengi sana. Kiufupi nataka umsikilize mwenyewe Haji Manara jinsi alivyofanyiwa hiyo interview na alivyojieleza jinsi anavyobambikiziwa maneno ya uongo kutoka kwa watu wa karibu wa Yanga dhidi yake na kocha huyo wa Young African. Mimi ni D wa KOA TV na kuacha usikilize hapo interview ya Haji Manara alivyojibu kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Haji Manara pamoja na kocha wa Yanga. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.
Hata hii sikuwahi kuisema mahali, lakini nimesema niiseme, labda nitoe. Tulikuwa tunajiandaa na wiki ya wananchi ya tarehe 4 Agosti. Tarehe 3 nikawaambia wenzangu twendeni nikaongee na wachezaji na makocha niwaeleze ile siku nilichotaka kukifanya, tutafanya hiki, plan zile plan zetu za wiki ya wananchi. Wakati nilipofika pale nikazungumza na baadhi ya wachezaji. Of course wachezaji karibu wote walifurahi kuniona, na staff wa benchi la ufundi, lakini Gamondi hakuwa happy Alafu alishindwa hata kujikaza, akaniambia bwana wewe nasikia uliposti Instagram kwamba hunitaki na unataka mimi nifukuzwe.
Kukuona.
Was shocked. Kwa sababu sijawahi, nafanyaje kwanza?
Did you post it lakini? Au?
Yaani mimi hadhi yangu nikamposti kocha wa Yanga afukuzwe kwenye public. Nikamwambia nionyeshe, nikafungua wapi hebu nionyeshe alokuambia nani? Ni watu wanapenyeza maneno, kitu ambacho Millard siwezi, yani haiwezekani.
Yeah.
Ilinikera sana kusema kweli. Nikamwambia nawezaje kufanya jambo la ovyo kama hilo? Yaani wewe unaweza ukaamini hata kama ningekuwa sikutaki ndio niende kwenye social media niseme. Mbona hamna mtu aliyewahi kuniambia au kuona? Ni wewe tu na wenzio ambao umedanganyana. Nimwambia hivi hivi. Yaani wewe na wenzio mmekaa mmenitengenezea sinema ya ovyo kabisa. Iliniuma pale pale nilipotoka nikampigia Hersi. Yaani nilipokuwa naondoka tu hivi nikamwambia uko chenu vipi wewe? Mimi nawezaje kufanya jambo la ovyo kama hilo? Wewe akaniuliza umemwambia kwamba akuonyeshe posta? Hana. Nikamwambia ataniambia nini? Yaani sijawahi labda kusema niliwahi kuandika afu nikafuta. Alafu mimi nimemposti positively mara nyingi zaidi kwenye social media, kwenye magrupu ya WhatsApp, hata leo mijadala huko saa zote namtetea, lakini alitengenezewa tu sinema. Basi nikakutana naye siku moja kwenye lifti pale GSM, sikumsalimia. Mimi unajua Millard, kama wewe siwezi kukusalimia. Yaani siwezi, yaani mimi sina maisha kinafiki kwamba unanisema unanituhumu alafu tukikutana asalamu alaykum vipi hali, mimi sitaki. Kama wewe unanipa tuhuma nzito kama hizo, hatukwani tusalimiane? Yaani tunaongea ili tufanyane unafiki yani. Kwa hiyo mimi kusema kweli alinikosea, lakini bado kwa sababu ni kocha wa Yanga, Yanga iko mbele kuliko mimi, nitaunga mkono uwepo wake.
Siku zote, kwa sababu bado naamini ni kocha mzuri, ana mbinu nzuri, lakini kwa tabia ile manake ni kocha anayependa penda vineno vineno hivi ambavyo sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Mimi alinikosea. Nimewapa hiyo story kwa sababu wewe Millard rafiki yangu. Angalau mtaruka nayo.